Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikualike katika neno fupi la Mungu ukapate maarifa, ukashiriki na mimi kipindi hiki cha kiroho ili upate maarifa ya kiroho ya kusaidia katika maisha yako ya kila siku, hatimaye mwisho wa siku ukapate ushindi na kuurithi ule uzima tulioahidiwa wa Yesu Kristo na ule uzima wa milele. Nikualike katika kipindi kifupi, karibisha ndugu yako na rafiki yako kwa dakika moja ili tupate ujumbe kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwalimu wako na mwinjilisti Max Mbarikiwa Ushindi. Naendelea kukufafanulia somo linalosema zifahamu au kuzijua funguo za ufalme wa mbinguni ili upate kuzitumia katika maisha yako ya kila siku. Tunaendelea kuzichambua na kuzijua. Saa hii tunaingia ufunguo namba 7, ufunguo wa 7 wa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yetu ya msingi ni Mathayo 16 kuanzia mstari wa 13 mpaka 19 na Mathayo 18:18. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 16 ule mstari wa 19 anasema, nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, lolote utakalolifunga hapa duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, vile vile na lolote utakalolifungua hapa duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuzifafanua na kuzijua hizo funguo za ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ufunguo namba 7 ni kumwabudu na kumsifu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo ukimwabudu Mungu na kumsifu katika roho na kweli ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Twajua kuwa Mungu ameketi katika sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomwabudu katika roho na kweli, si kivinginevyo, unakuwa ni ufunguo namba 7 wa kuzifungua mbingu zako. Kama unanifuatilia vizuri, tumeanza kujua ufunguo wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Leo tuko ufunguo wa 7 na tutaangalia kitabu cha Yohana sura ya 4. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanzia ule mstari wa 20. Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari za Yesu alipokutana na mwanamke Msamaria katika kisima, akaanza kuhojiana naye. Yesu akamtabiria mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka yule mwanamke akamwita, wewe u nabii. Akaanza kumuuliza maswali mbalimbali pale. Tutaanzia hapo. Mstari wa 20 anasema, baba zetu waliabudu katika mlima huu. Baba zetu waliabudu katika mlima huu. Huyo mwanamke anaongea na Yesu. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba uko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, maana mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Walikuwa wamezoea kuabudu katika mlima na kule Yerusalemu. Sasa Yesu anakuambia saa inakuja ambapo hamtamwabudu Mungu au Baba katika kule mlima, kwenye ule mlima au kule Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Mstari wa 23, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mstari wa 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Saa inakuja, nayo saa ipo, au waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa hiyo ukiabudu katika roho na kweli bila kutumainia mambo mengine, unakuwa ni ufunguo wako wa kuzifungua mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni roho. Nawe ukitaka kumwabudu Mungu, weka vitu vingine pembeni, mwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Weka sanamu pembeni, mwabudu roho katika roho na kweli. Weka mafuta au maji au vitu vingine pembeni, ingia katika ulimwengu wa roho, umwabudu Mungu katika roho. Itakuwa ndio ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Kinyume na hapo, Mbingu utakuwa unakosa, zitakuwa hazifunguliwi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10 mpaka wa 14. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10 mpaka wa 14, ana jambo analisema, anatufafanulia. Kwa hiyo kama ndio kwanza unajiunga na sisi, somo ni zifahamu funguo za ufalme wa mbinguni ili upate kuzitumia. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10 mpaka 14 anasema hivi, anasema wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika wakaharibiwa na marabu. Basi mambo hayo yaliyowapata hao kwa jinsi ya mifano yaliandikwa ili kutuonyesha sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo anayejizania kuwa amesimama na angalie asianguke. Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na ile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Mstari wa 14, kwa ajili ya hayo wapenzi wangu ikimbieni ibada ya sanamu. Kwa ajili ya hayo wapenzi, ikimbieni ibada ya sanamu. Msiende kuabudu kwenye sanamu, ikimbie. Hata kama unaipenda kwa kiasi gani, kimbia kwa ajili ya kuzifungua mbingu zako, kwa ajili ya ushirika wa Roho Mtakatifu, kwa ajili ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ikimbie. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu katika roho na kweli ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hapa anatuambia kwa ajili ya hayo wapenzi, ikimbieni ibada ya sanamu. Jambo jingine la kukimbia ni zinaa. Hapa anatuambia tuikimbie ibada ya sanamu na zinaa tuikimbie. Hapa anatuonya tuikimbie ibada ya sanamu. Ili tuikimbie, tumwabudu katika roho na kweli. Unapomwabudu ukabubujika mbele za Mungu katika roho, katika kweli, au unapomsifu katika roho na kweli, mbingu zako zinafunguka. Mfano mwingine tunaona kwa Paulo na Sila, kipindi wako gerezani wamekamatwa baada ya kutoa mapepo ya uanguzi kwa yule binti, wakawakamata wakasondeka gerezani. Kule usiku wa manane walikuwa wakimwimbia nyimbo za sifa na kumwabudu. Ghafla milango ya gereza ikatikisika, vifungo vikalegezwa, vikafunguka. Kwa sababu gani? Walimwabudu Mungu katika roho na kweli bila kutumia visaidizi. Hawakutumia visaidizi vya aina yoyote. Haleluya! Ukimwabudu Mungu katika roho na kweli, mbingu zako zinafunguka. Ni ufunguo namba 7. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza anasema hivi. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza. Haleluya. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza anasema Mungu akanena maneno haya. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kumbuka yeye ni roho, si kitu chochote, sio mti, sio sanamu, sio picha, sio chochote, sio saa wala nini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho. Hapa nakwambia usiwe na miungu mingine. Kwa nini? Walipofika kule kwenye mlima, walipoona Musa arudi, wakachonga ndama, wakachonga mnyama, wakachonga sanamu, wakaanza kumwabudu yule sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe yeye ni roho, unakosea. Ili mbingu zako zifunguliwe, vifungo vikuachie, umwabudu katika roho na kweli. Kinyume na hapo, utakuwa unakaa pale, vifungo vifunguliwi, ili upate muujiza wako, ndio utakuwa wale wale unaona wanazunguka wanaenda kwa mganga, lakini kanisani wanaenda. Kwa sababu gani? Hawana uwezo wa kufunguliwa. Kwa sababu gani? Vigezo na masharti vya Mungu wanavikiuka. Kwa hiyo mbingu hazifunguliwi kwa ajili yao. Wanakuwa ni wahudhuriaji wa kanisani, lakini miujiza haifanyiki. Kwa sababu gani? Sharti la Mungu hawalitimizi. Wanamwabudu kivingine, hawamwabudu katika roho na kweli. Wanaweka mti hapo wanaabudu, wanaweka kitu kingine picha wanaabudu. Kwa hiyo hawamwabudu katika roho na kweli. Na Mungu anasema mimi ni roho, yani Mungu ni roho, Nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho kweli. Anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini ya dunia wala kilicho chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umwabudu Bwana, umwabudu Mungu katika roho na kweli. Usitafute vitu vingine. Hisia zako usipigie magoti kitu kingine ambacho si Mungu, hata kama kina mfano wa Mungu usikipigie magoti wala kukisujudia wala kuelekeza hisia zako kwenye hicho kitu. Iza ni mafuta, ni maji, ni mti, ni sanamu, ni msalaba, ni naniliu, ni sanamu ya mtu. Usikisujudie wala usikiabudu wala usielekezee hisia zako pale. Ingia katika ulimwengu wa roho, umwabudu katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Haleluya. Bila shaka tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ufunguo namba 7 wa kuzifungua mbingu zako, kuwa makini, muabudu Mungu katika roho na kweli. Achana ibada nyingine, ikimbieni ibada ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye masikio na asikie. Haleluya. Mwenye masikio na asikie. Hebu tukaangalie kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 35 mpaka 41. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 35 mpaka 41. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 35 mpaka 41. Anasema Musa huyo waliyemkataa wakasema, ni nani aliyekuweka kuwa mkuu wa mwamuzi? Huyo Musa walimkataa, akaenda kusema na Mungu kule mlimani, akakaa siku 40, wakaona arudi, wakakata tamaa, wakaenda wakachonga sanamu, toa heleni, toa mikufu, toa nini, wakayeyusha, wakamwambia, wakamshinikiza Haruni, akayeyusha, akatengeneza ndama. Baada ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, wakaenda kwenye ndama, wakaanza kuiabudu. Mungu akamwambia Musa, shuka uone watu wako wamejiharibia nafsi zao, maana wako wanaabudu ndama, wanaabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiabudu sanamu ya aina yoyote, ukiabudu picha yoyote, ukiabudu kitu kingine, ukakifananisha na Mungu, ukaweka hisia zako, ukakisujudia au ukakipiga magoti, unakuwa umezifunga mbingu zako, utakuwa unapoteza muda. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Ndio ufunguo namba 7 wa kuzifungua mbingu zako. Si mwingine ni mwalimu wako na mwinjilisti Max Mbarikiwa. Namba ni 0745283546. Mungu akubariki. Shalom, shalom, shalom.